Habari zenu wasi. Mimi naitwa RAMA DEE, ni mwanamuziki wa R&B Tanzania na ni mwanamuziki ambaye naweza kusema najivunia sana kwa safari yangu yote mpaka kuwa hapa sasa hivi, mpaka kufika kuwa baba wa familia na kuwa na marafiki wengi zaidi katika dunia ya leo. Leo ni siku ambayo nataka niwaambie kitu ambacho naweza kusema kipo ndani ya maisha yangu kila wakati, kipo kinazunguka naweza kusema. Mara nyingi sana napata maswali kwa mashabiki zangu, watu wananiuliza why you hate Clouds FM or RAMA DEE, you hate Clouds FM kwa sababu Clouds FM hawapigi nyimbo zako. Wengine wanasema na hate Clouds FM kwa sababu sipati show zao. Nitawapa majibu mazuri sana leo, alafu nafikiri mtaridhika. Cha kwanza kabisa nataka kurekebisha hii kauli kwamba RAMA DEE, why unachukia Clouds FM? Mimi sichukii Clouds FM. Unatakiwa kuelewa hilo kwanza. Umeelewa? Kwa sababu Clouds FM ni taasisi na Clouds ina watu. Watu ndo wanaiongoza Clouds. Umeelewa? Kwa hiyo kwa RAMA DEE kuchukia Clouds, nafikiri hilo kwanza tuliweke sawa. Mimi sina tatizo na taasisi naweza kusema mimi nina tatizo na mfumo ambao unaendeshwa na hii radio station, na mfumo huu naweza kusema umeharibu maisha ya vijana wengi sana Tanzania. Vijana wengi sana Tanzania unaweza kuwaona wachache ambao wamefanikiwa, lakini asilimia kubwa wanaishi na ugonjwa wa akili, wana mental health ambayo kiukweli kuiona kiukaribu ni kazi sana. Mimi ni binadamu ambaye naishi kwa kuamini sana my vision. Naamini sana kitu ambacho nakiona naweza kusema, napenda sana kukamilisha jambo bila kujali mtu gani ambaye yuko mbele yangu au nani anazuia au vipi na vipi. So kwa miaka yote ambayo toka nimeanza muziki mpaka sasa hivi nimefika, nimepata experience kubwa sana kufahamu ni jinsi gani watu wanaweza kubadilika kuwa devil na jinsi gani watu wanaweza kutoka kuwa devil na kuwa binadamu wa kawaida. Umeona, ni vitu viwili. Kwa hiyo unaweza ukamuona mtu devil lakini akabadilika akawa mtu baadaye. Kwa hiyo pia unatakiwa kuelewa, unaweza mtu ukamsamehe na huo msamaha ukamfanya awe mtu bora, awe amekuwa, awe mtu ambaye anajielewa zaidi. Sisi kwenye grupu yetu ya wanamuziki tulikuwa ni vijana wenye vipaji naweza kusema. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kile kitu ambacho tunakifanya na tuna uhakika nacho kwamba ni bora kabisa. Katika hii grupu yetu ya vijana ni vijana ambao tulikuwa tuna uwezo lakini tulikuwa hatupati nafasi kama wasanii wengine walivyokuwa wanapata nafasi. Lakini tulikuwa tufahamu kwa nini, tulikuwa hatuna majibu kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kubisha kwamba Clouds FM ndo ambayo ilikuwa inaandaa matamasha makubwa sana hapa Tanzania na ndo ilikuwa redio ambayo iko juu kwa kipindi hicho. Mtu hawezi kukataa hilo. Lakini ni redio ambayo ilikuwa haiwapi nafasi vijana ambao wana uwezo wa kutosha kiakili na kiafya vile vile naweza kusema walikuwa wapate kabisa nafasi, naweza kukupa hiyo. So katika siku zote wewe kama shabiki au ni mtu tu binafsi ambaye unafuatilia tu mambo ya muziki, unatakiwa kujiuliza, je, why hii radio tu watu wanalaumu kuhusiana na hii radio, wasanii wanalaumu kuhusiana na hii radio, mpaka hizi movement za antivirus, okoa hip hop, sijui nini nini zilitokea. Why watu wanalaumu hii radio? Je, unafahamu kwa nini? Je, unaelewa system ya Clouds FM iko vipi? Unatakiwa kuelewa kwanza, kwa sababu mimi naelewa na nitakwambia leo system yao jinsi inavyofanya kazi. Na ukishaweza kuielewa system yao jinsi inavyofanya kazi, hautokuwa wewe kijana ambaye hautokuwa kijana ambaye unayumbishwa naweza kusema, au mwanamuziki ambaye unayumbishwa naweza kusema.
So Clouds FM, system yao jinsi inavyofanya kazi, cha kwanza wamelink na government. Kwa hiyo katika kulink na government wanaitumia government bila government yenyewe kufahamu kwamba inatumiwa. Kwa hiyo ile power inatumika kuweza kuwanyanyasa wasanii, kutowalipa pesa zao, hata kama wanawalipa. Yaani kama unadai milioni basi utapewa 200,000 leo, 200,000 mwezi ujao. Huwezi kupewa pesa yako kesho umemaliza. Mikataba mibovu kama hivyo inavyotokea. Na nitakwambia kitu kimoja ambacho ukifahamu. Clouds sio radio station, ni record label. Ina wasanii wake na wana mikataba kabisa. So wasanii wapo na wana mikataba yao, na wakienda kufanya kazi kwenye radio nyingine wanatoa taarifa pale Clouds. Kwa hiyo usione kwa RAMA DEE kutoingia katika mikataba ukanaona labda mimi ni mpumbavu, kwa sababu unafahamu. So system ya hawa jamaa jinsi inavyofanya kazi ni kwamba kwa sababu wana link na government, kwa hiyo wewe msanii ukiandaa tamasha lako ni rahisi sana kulivuruga kwa sababu haulinki na wao. Kwa hiyo wanachokifanya wanatumia ile power kama ambayo nimeisema nyuma ya government kuweza kudestroy biashara yako, na wanaitumia hii kwa kutumia polisi, kutumia watu wenye vyeo vyao, wenye madaraka ndani ya system kuweza kukuzima wewe. Umenielewa? Kwa sasa hivi naona wasanii wanapata nafasi kuweza kuendelea, lakini hii watu wanashindwa kuelewa ilianzia wapi. Hii mpaka wasanii wanaanza kupata uhuru ni kwamba tayari wameshalalamika sana mpaka kufikia hapa. Umenisoma? Kwa hiyo unatakiwa cha kwanza uelewe why hii system ya hawa jamaa inafanya kazi, why wasanii hawana say, why, kwa nini? Kwa sababu wapo kwenye mikataba. Unajua mimi naifahamu vizuri sana industry ya Bongo. Umenisoma eh? Unaweza ukaona msanii unamuona fresh kwa sababu mimi rafiki yangu najua jinsi anavyoumia, najua jinsi anavyopata matatizo kwenye hii industry ya Tanzania. Kwa hiyo ninapolalamika kwa mfano, naelewa kabisa ni exactly, yani wewe kama shabiki huwezi kuelewa chochote, lakini mimi naelewa wasanii wangapi sasa hivi Tanzania wanaishi hali mbaya, hawana hata hela ya kodi, naweza kukwambia. Na ukiwaona huku kwenye my Instagram wako vizuri sana. So hiyo kitu inatakiwa ishe. Wewe kama kampuni yako Clouds, lipa wasanii, lipa wasanii, wafanye wasanii wawe ni sehemu mojawapo ya kukuweka wewe katika position nzuri. Position nzuri sio kucheza me my song. Position nzuri kunifanya mimi familia yangu ikaweza kuishi vizuri, watu wakala vizuri, nikawa happy. Umeelewa 100%. Ni hicho tu, hamna kitu kingine. So siku ya leo ni siku ambayo mimi naweza kusema ni siku yangu ya furaha sana. Kwanza ni siku nakaribia kumaliza mwaka. So siku ya kumaliza mwaka, cha kwanza mimi nataka kumsamehe kabisa kutoka moyoni mwangu Ruge Mutahaba na washirika wake wote, kwa sababu kwanza anaumwa, nampa pole sana, na mimi ni binadamu, ni binadamu ambaye sihitaji kuwa nampa lawama mtu ambaye yeye ana fight na afya yake. Umenielewa? So naomba kabisa Mungu anisamehe kwa sababu ni sehemu mojawapo ya mimi kupata faraja kama namsamehe mtu. Umenielewa? Ni kweli niliwachukia sana kwa sababu yao ya kutumia system vibaya kuweza kukandamiza watu ambao wapo talented kama RAMA DEE na watu wengine. So mimi namsamehe kutoka moyoni kabisa, namsamehe na namuombea kwa Mungu aweze kupata. Hii message kwa ya mwisho kwa B12. Don't play game man nigga, okay? So unafahamu tuliongea nini before unawasha mic kwenye radio ya Clouds FM. Unaelewa kila kitu. Everything, unaelewa kila kitu. Lakini uliweza kuwasha mic na kuanza kuniattack kwenye radio yenu. So mimi kwa hiyo kitu nimewasamehe wote. Kwa hiyo nipo na maisha yangu, sihitaji kuwa naongea kuhusu nyie, sihitaji kuwa naongea kuhusu nyie, sihitaji kudili na nyie. So hii ni sehemu ya kuwafuta katika maisha yangu, na nawaambia kabisa kuanzia leo nawapenda sana na naomba Mungu awabariki muweze kufanya kazi zenu bila kuwachukia watu, kwa sababu haya ni maisha tu, hii ni pumzi tu tumepewa. Umeona, haukutegemea, ulitegemea labda mimi leo nitakuwa niko street, labda sina kitu au vipi. Kwa hiyo nakuombea.
Kwa watu wote ambao ni mashabiki wa Rama Dee, mimi kama role model, unaelewa, nipo na wasanii wengi sana wamejifunza vitu vingi sana kupitia mimi. Kwa natakiwa kuwaonyesha njia sahihi ya wao kuwa salama katika muziki wao na katika maisha yao. Naweza kusema njia salama ni kwa wewe kuwa peace ndani ya moyo wako na kusamehe watu wabaya ili waweze kubadilika kuwa vizuri, watu wazuri. Umenisoma? Kwa mimi nipo na furaha sana na nataka kuanza mwaka ujao katika maisha mapya kabisa ambayo hayana chembe chembe za devil. Umenielewa? Mungu wangu ni Mungu ambaye anapenda kila mtu. So mimi sihitaji kumchukia mtu. Kwa sababu ya nini nichukie mtu? Sina sababu ya kumchukia mtu. Nafikiri na wewe huna sababu ya kunichukia mimi. Kwa upande wa wasanii sina haja ya kutaja majina yao, lakini naweza kukwambia kwa wasanii wote ambao wao walikuwa karibu yangu mimi, kama ulikuwa unaona mimi niko na msanii yote karibu, awe rafiki awe nani, naweza kuambia wawe na amani, pia wawe wa kweli. Ukiwa real katika maisha, maisha yako yatakusaidia, unakuwa mtu salama na mtu mwenye furaha sana. Kwa hiyo nawasihi sana, kama unaona roho yako haiwezi kufanya uwe mkweli na uwe salama, unabidi umrudie Mungu wako na uwe unafanya maombi, kwa sababu itakusaidia wewe kuwa mtu kama ulikuwa upo devil. Kwa hiyo mimi nawaombea sana na nashukuru sana kwa Mungu kile ambacho ananipa, kwa sababu kila siku anaweza kuniongezea, kuniongezea na kuniongezea. Kwa hiyo nawasamehe sana watu wote ambao walishiriki kwa upande wangu mimi kwa ubaya au uzuri kuweza kunifikisha hapa. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.